Hi guys, how you guys doing? It's Sky here.
Hi guys, my name is Betty Bayo.
We heroes, So Sky Victor mtoto wa Kanyare, Watu wamereact, mimi naona Wakenya kila mtu amekasirikia Sky, anasema oh, Sky amekuwa rude, Sky amekuwa na hasira, Sky anaongelesha step father wake Tash vibaya.
And my ages today. Who's that?
Sky.
Yes.
Rũcinĩ tanatherũrũka ona kana wainĩ. Ati saa hiyo tunapita hivi naangalia mwili ya Betty Bayo hivi. Nasema Jesus, watu wangapi wanauza dawa za kulevya Mungu hujaua? Kwa nini uwe huyu Mungu? Why did you kill this? Angalia.
Uko aje? We are leaving na Dani. Do you need anything?
At you're leaving what?
Tunaenda na Dani somewhere.
To where?
To the shop.
To the shop to do what?
To buy stuff. You need anything?
No.
Oh, you're doing your TikTok thing?
Yeah.
Okay.
Wait, wait, can you buy for me gummy bears?
Okay.
Yeah. The ones which like have a lot of sugar in them. Danny knows that one. Has that thing arrived? Hiyo kitu ya dawa.
Aisha kuja.
So we're going to do a YouTube video on it. Umechukua? Have you taken? Have you opened it yet?
Not yet.
Don't open. I'm going to do a YouTube video. That's why I'm getting ready.
Okay.
Yeah. Okay. That was
So guys, Sky ameongea wapi vibaya? Because according to me, mimi sioni mahali popote ambapo Sky ameongea vibaya. Sky mimi sioni kama ameongea vibaya. Ni watu wame overreact tu, anaanza kuingilia Sky, unaenda kwa comment section, oh, at you must respect your father, your stepfather, oh you must nini. Mnasahau Sky juzi tu, hata si juzi, ndio ametoka tu juzi kwa kuwa mgonjwa. Ndio ametoka yani ndio ana recover bado hata hajapona vizuri.
Niko hapa to clear up some things because you guys, you people have been begging and nagging Spark Cam, and I'm here to clear up some things. Now guys, nimepona by the glory of God. You guys have been praying for me. Your prayers have actually been answered. Nimepona, I'm doing well, guys. I was so sick, but now I am okay. I'm doing well. So guys, msijali about that. Thank you, you guys so much for praying for me. I am good now. I am doing well and I'm doing fine. And guys, for
Bado mtoto hajapona vizuri. Alafu kuongezea zaidi bado ako na depression kwa sababu the all moment enye amekuwa mgonjwa hakuna hata siku moja baba yake huyu mzazi ameenda kumvisit ambaye ni Kanyare.
Sky alilazwa hospitali. My only child, I see my only child. I have two children. I have a daughter and a son. Watu wanasemaga pastor anatajaga sana Sky lakini hataji kijana wake. Natajaga hata kijana. Ni vile Sky ndio first born. Sky aligonjeka na akalazwa hospitali juu ya infection ya damu. Na ametibiwa, anaendelea vizuri, ako very weak. Hayuko sawa 100%, lakini ang'ang'ana apone. But still mtoto wangu akuwa mgonjwa, nina afford kwenda kutembelea wamama. Aki, sure, how can you say pastor anachukia watu?
Hakuna siku baba yake Kanyare ameenda kumvisit kuambia mtoto, kuanjulia mtoto yake hali, huku yeye Sky anaendelea kuona, anakuja tu anapona, anaanza kuona oh, baba yake amekuwa akiposti vituko za Marion, amekuwa akiposti vituko za Mbavu Destroyer, lakini hakuna siku moja ameteka moment kwenda kujulia mtoto yake hali ikoaje. Maana ni Wakenya wameshinda kumwombea. Mbona watu waone hivyo? Kwa sababu mimi according to me, mimi naongea kulingana na mimi, sijui wewe fans, wewe my BIGY TV fans, unaona aje kama Sky ameongea rude ama ameongea vibaya? Kwa sababu the only point yenye Sky amesema ni wakati baba yake amekuja kubisha mlango akiwa online, Akiwa live. Na wakati amebisha mlango, kitu ambayo Sky amefanya, alisahau kuitika wakati baba yake alimwambia Sky ukoje? So sijui people walitarajia wakati aliambiwa Sky ukoje, walitarajia Sky aitikie namna gani ndo aridhike, kwa sababu Sky Yesu hakuitika. But that is not the point kusema ati Sky yako rude. Sioni kama hiyo ni point.
Wa, akwaje? Zunguka. Yeah. 360 tena. Beautiful girl. You are okay.
Kwa sababu ni mara ngapi hata wewe ama mimi ushaisalimiwa ukasahau kuijibu, kwa sababu maybe ulikuwa akili yako ilikuwa ina reason kwa another thing. Akili yake ilikuwa, alikuwa online, alikuwa live na alikuwa anaongea na watu, ghafla tu mlango ikabishwa, pengine bado akili ilikuwa ina settle pale. Sky is a human being bana, si ati namtetea kwa ubaya, but huyu mtoto sometime fans you need to understand is a child. Huyu ni mtoto mdogo. Ni mtoto mdogo. Alafu kuharibia sana huyu Sky amekuwa mgonjwa. Tunajua vizuri amekuwa na nini, na ugonjwa ya damu ambaye ni sijui ni bacteria, sijui ni infection, ambaye tunajua kabisa hata ukisearch kila mahali hiyo ugonjwa yenye ako nayo huwa ina affect lungs, huwa ina affect kidney, huwa inaweza affect hata nini, inaweza affect hata skin ama sehemu tofauti tofauti. So huenda ikawa huyu msichana alikuwa into depression wakati alikuwa pale hospitali akiongezewa maji. Pengine huyu msichana alikuwa kwa mawazo yake akifikiria ni hata yeye atakufa kama mama yake venye alikufa tu ghafla. Unajua huwezi elewa. Hauwezi elewa na hatuwezi elewa ni nini huyu msichana alikuwa anapitia. Unaona? Ni nini huyu msichana alikuwa anapitia pale hospitali? Kwa sababu hata kama ni wewe ama ni mtu mwingine, lazima utakuwa kwa ile thinking capacity. Ukifungua macho unaona ni maji unaongezewa. Unafungua hivi macho unaona mapaipu zinakuingisha maji, mapaipu zinakuingisha damu, madaktari wako pale na mashindani. Lazima utafikiria useme, yani kwani mimi nataka kufuata mama yangu hivi haraka? Alafu lazima angejiuliza maswali, baba yake mzazi ako wapi? Kanyare ako wapi? Wakati Kanyare ako busy huko kushughulika na Marion Naipei. Lakini Kanyare shida yake ni nini jamii? So kitu ambayo imeuma Wakenya. Na kila mtu ana react, kila mtu anashindwa kwa nini Sky amejibu nini? Amejibu baba yake hivyo, baba yake mlezi ambaye ni Tash. Alafu kitu ambaye imesumbua watu zaidi ni wakati baba yake aliondoka na Sky akiwa live. Akiwa live, watu maelfu wakimtazama akasema ati ni huyo jamaa amekuwa ananisumbua. Ni huyo jamaa. Unaona? Ni huyo jamaa. So watu wakasema, oh Sky hana respect, oh Sky hauna respect, you must respect your father, your respected birth father, you must call him your father every time, every day, every minute. Alafu mimi sioni shida amefanya kuuliza nini, ati amesema rudi. Kama mimi mwenyewe ama wewe, lazima hata mtoto yako ukimwambia oh, fulani naenda mahali fulani, lazima atakuuliza unaenda kufanya nini. Is that rude? Because mimi according to my thinking naona Sky alikuwa right kuuliza baba yake ama stepfather wake Tash, unaenda wapi kufanya nini? Because he must know. Saizi zile kizazi yenye ilikuwa kizazi generation ya kitambo yenye ilikuwa tunapata ni mtoto, mzazi anatoka tu aje kuambia anaenda wapi anaenda, alafu hivyo tu unanyamaza tu, unajua ameenda, amekupea chance ya kucheza. Saizi ni mtoto lazima ajue baba ameenda wapi, mama ameenda wapi, and is their right. Si vibaya, mimi sioni kama ni vibaya. Hata mtoto wangu akiniuliza nimeenda wapi, siwezi ona kama ni vibaya. In fact nitaona ananijali, anataka kujua the location where mzazi ameenda. Unaona? So people to come and react na kuanza kusema oh, sijui Sky amekuwa anaongea vibaya, sijui amecome against their father, baba yake, lazima amrespect, lazima sijui afanye nini. That is not the point. The point is huyu msichana alikuwa na right ya kuuliza nini? Ya kuuliza baba yake mzazi, unaenda wapi? Badala ya kumreactia, kwa sababu Kanyare baba yake ako busy kufanya vituko tu, kufanya vitu za upuzi, kwanza kuingilia kusema oh, sijui Obinna one term, sijui ali nini nini, kufanya vitu za utuku, za vituko, na yeye mwenyewe ndo tunajua aliombea, pengine hata ni yeye aliekea Nux nani Mbavu Destroyer, huwezi jua, pengine hata ni huyu ni Kanyare kumwekelea mkono ndo alimwekelea Nux, ndio maana Mbavu Destroyer akakuja kulose hiyo game. Pengine ndo huyu jamaa unajua yeye vitu kwa anafanya na Marion huko kwa giza hatujui ni nini anafanya. Alafu amekuja mara moja tu amekelea Mbavu Destroyer mkono ati oh you gonna to win, anampea hapo sadaka ya 50,000. So ali expect Mbavu atawin, wakati Mbavu mwenyewe anapigwa madondi kama sijui hata nitumie jina gani guys. Ha? Sijui nitumie jina gani hapo ya kuashiria tu venye Mbavu alionekaniwa huo. Kenye tunajua vizuri ni Mbavu Destroyer alipigwa. Iwe aliekelewa mkono, iwe sijui ilikuwa ni script, iwe sijui ni nini, but dondi kafukafu na yeye naye Mbavu Destroyer alipigwa ya ukweli.
So Kanyare ako busy huko kwa sababu hata guys, ukiona hii video yenye nakuchezea hapa, hii video yenye unaona, huyu ni Marion Naipei akiwa kwa church service. Can you imagine? Huyu msichana ukiangalia macho yake hako mlevi. Huyu msichana bado anakunywa pombe. Na kuna wakati niliwaambia huyu msichana atakuja one day, one time atakuja kuaibisha Kanyare. Design Kanyare mwenyewe ata regret kwa nini alileta huyu msichana kwa kanisa, kwa sababu huyu msichana Kanyare amempatia nini? Amempatia freedom, akamwambia oh, Marion Naipei lewa. Wakati mwingine tunamuona anapea Marion Naipei kama 4000, 2000, 3000, anamwambia hii ni pesa ya kwenda kulewa. Life life kwa church tunamuona, hii si eti ni kitu tunawekelea nani Kanyare. Kila mtu anaonanga akifanya hizo vituko. Sasa Marion Naipei amekuja akichelewa kanisa. Mimi hata nikasema hiki kitu siongelei kwa sababu ni aibu sana. Ni aibu. Marion Naipei amekuja church amelewa, amekuja amechelewa kidogo kidogo. Kanyare anasema oh, atachelewa, utaona venye atakuja anatembea tembea hapa, na ukweli akakuja kanisa ako pei, amelewa chakari. Sasa saizi hadi Kanyare mwenyewe amepoteza focus, amesahau kufocus na watoto wake, damu yake. Na niliwaambia in the last video, huyu jamaa ananga ile nini inaitwa nini, ananga ile love ya watoto, ni kuongea tu anaongeanga. That's why unaona mtoto yake alikuwa anagonjeka, ye Kanyare ako busy kusema nini? Kusema ati oh, hey, Naipei, oh, I miss Betty Bayo is my love, sijui nimemmiss sana, nimepata picha yake huku kwa store. Ako busy wakati mtoto yake ako pale hospitali ana fight. Ana fight jameni, anafightia nini? Anafightia uhai wake. Mtoto yake ako pale depression, anashindwa, kwani nitafuata mama yangu hivi haraka, ndaachia nani Dani? Sasa mi nashangaa saizi, nashangaa kila mtu anakuja kuingilia Sky wakati Sky ametoka hospitali juzi, ametoka kufight, even pengine huyu msichana hajapona vizuri. Wengine wamekuja hapo kusema oh, pengine amejibu Tash hivyo rudi kwa sababu pengine Tash anamkatianga, pengine Tash anamtakanga. Shame on you guys. Shame on you wewe, na unajiita ati fans wa Sky. Shame on you. Unaweza semaje mambo kama hiyo? Unaweza tamuka aje neno kama hiyo kwa mtoto mdogo? Kwa mtoto mdogo. Huyu mtoto mimi sioni makosa amefanya. Ameuliza baba yake vizuri, where are you going? Akamwambia kwa duka. To do what? Akamwambia to buy this and this. And in fact akaambia baba yake, oh, by the way you can buy me hii na hii na hii na hii, muniletee. Unaona? So makosa gani huyu mtoto amefanya hapo? Makosa gani amefanya? Ama ni mimi nampendekeza? Hebu wewe niambie in your opinion kama kuna makosa umeona nani Sky mtoto wa Betty Bayo amefanya kuuliza baba yake, baba yake Tash kwamba ni unaenda wapi? Because this child anakea, anashindwa, lazima ajue baba yake anaenda wapi, because anything can happen now. Anything yenye inaweza tokea, sijui kama anaweza weza kuhandle. So lazima ajali baba yake, ajue baba ameenda wapi, kufanya nini na anarudi saa ngapi, ameenda kubuy nini na nini. Ndo kama that thing yenye anaenda kubuy si unnecessary, anaweza mwambia oh, hiyo daddy unaweza wacha kubuy kwa sababu hatuhitaji saizi. Because this huyu msichana saizi ndo kama mama wa nyumba, ndo kama mama, because huwezi niambia akili ya mwanamke na mwanaume huwa ifanani, huwa ifanani. So hata kama Tash ana play the role of the father and the mother, kuna some point enye ana miss out. Una get? Kuna some point enye ana miss out like a mother. Haizi play role yote the best. So somehow God, Mungu anaamua kupea nani? Anaamua kupea the Sky an intelligent. Anampea hekima, anampea wisdom. Anapitia Sky anamwambia you must play like a mother, kwa sababu their future depend of them. About the age, watu wamekuja wakauliza hapo Sky, oh, uko na miaka ngapi? Uko na miaka ngapi? Akawajibu roughly niko na 59. So is that rudeness? So hata wewe mwenye unauliza Sky ako na miaka ngapi, are you really normal? Are you really normal ama wewe ni mtu tu stupid? Kwa sababu how comes unauliza mtoto kama huyo uko na miaka ngapi? Uko na nia gani na huyo mtoto? Ameishi kuambiwa, umesikia sisi mabloggers tukiongea tukisema oh, Sky ako na miaka hii na hii na hii na anatani hii. So why are you asking?
Unatarajia nini? Unatarajia majibu gani? Alafu wakati anakujibu hivyo, wewe ndio wa kwanza kuenda pale kupost kusema oh, Sky is a rude. Guys, mimi hata sitaki kuongea sana. Sitaki kuongea sana kwa sababu hii mambo imeniudhi. Hii mambo imeniudhi. Anyway guys, thank you so much manze for supporting Biggy TV kama kawaida, kama kawa. Keep subscribing, keeping liking the video. Tuko road to 50,000.